Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo duniani, karibu tena kwa mara nyingine tena katika kipindi chetu cha Daqiqa Maa al-Quran. Tuishi na Qurani tukufu walau kwa dakika moja. Leo hii tutaishi na sura ya 17, Suratul Isra, aya nambari 32. Msikilize Allah subhanahu wa ta'ala anavyotukataza, anavyotuharamishia, anavyotukemea juu ya dhambi hii. Allah subhanahu wa ta'ala anasema: wala taqrabu zina innahu kana fahisha innahu kana fahishatan wa saa sabila. Wala msikurubie zina. Subhanallah, hakusema msizini, bali kule kukurubia kwenyewe Allah jalla fi ula amekukataza. Wala msikurubie zina. Kwa nini? Hakika ya zinaa ni uchafu mtupu na ni njia mbaya kabisa. Mpenzi mtazamaji, ukaye ukifahamu ya kuwa madhambi makubwa yako mengi mno, lakini zinaa inaingia katika top 3 katika madhambi. Dhambi ya kwanza ni shirki, dhambi ya pili ni kuua, na dhambi ya tatu ni zinaa. Ikiwa wewe unaendekeza mambo haya ya zinaa, basi ukaye ukifahamu ya kuwa wewe umeingia ndani ya top 3 ya madhambi. Subhanallah. Message sent. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.